Mimi naitwa Judith Ndunguru, ni mwenyeji wa Mbinga, sehemu za Nyasa huko kunaitwa Mango, huko ndo kwetu.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati redio hii inaanza, mimi nilikuwa hapa hapa katika majengo haya ya Radio Maria na nilikuwa ninaishi hapa. Kipindi hicho nilikuwa tu nimesoma, nimemaliza kidato cha sita uko Loleza Mbeya, lakini nilikuwa maeneo haya.
Ndio.
Wakati Radio Maria inaanza, Baba Askofu aliniomba rasmi niingie kwenye utume huu wa Radio Maria, na kwa vile nilikuwa naishi hapa, aliona kwamba itakuwa ni rahisi hata kuleta volontia, kuwaita volontia wengine kuja hapa kwa ajili ya kuendeleza utangazaji. Kwa hivi nilikuwa hapa hapa, na hivi kutokana na ombi la Baba Askofu mimi niliingia kwenye utume huu wa Radio Maria.
Bila shaka unamzungumzia Baba Askofu Mkuu mstaafu Norbert Mtega.
Yes, wakati huo alikuwa ni Askofu Norbert Wendelin Mtega kwa kipindi hicho. Kwa hivi aliniomba niwepo hapa na kazi za hapa zikawa zinaendelea, na hasa zaidi ilikuwa pale wakati mwingine utakuta mtangazaji aliyekuwa amejitolea kuja kutangaza, unakuta kwamba hajafika na ana shughuli nyingine au mgonjwa, basi mimi nilikuwa ninachukua nafasi yake.
Mara ya kwanza wewe kuingia studio ulikuwa unatangaza kipindi gani na siku hiyo ya kwanza ilikuwaje?
Siku hii haikuwa mara moja tu hivi kuingia kutangaza, si unajua tena eh?
Ndio.
Kitu ambacho hukijui alafu hujawahi kukifanya. Kwa kweli tulipewa maelekezo wakati tunaanza hiyo redio, tulipewa mapadre, tulipewa Padre Camillus Nikata, yule ndio aliyekuwa anatuelekeza. Kwao ilikuwa ni kwa uoga sana, alafu hujui inakuwaje, lakini tulifata maelekezo kutoka kwake.
Unaweza kutueleza kuhusu kipindi kilichokuwa maarufu sana kabisa enzi hicho? Ni kipindi gani?
Kipindi ambacho kilikuwa maarufu sana ilikuwa ni hasa kipindi cha usomaji wa kadi. Usomaji wa kadi.
Ndiyo.
Kwa maana kwamba watu tulikuwa tumetengeneza kadi, watu wanakuja wananunua zile kadi, alafu na muda mtulivu wa jioni tuseme kuanzia saa 2 ndio zile kadi tulikuwa tunazisoma kwa watu, na watu wanatoa salamu zao kwa watu mbalimbali. Kile kipindi watu walikuwa wamekipenda sana sana sana, na walikuwa wanakisikiliza sana. Na kutokana na hicho sasa ndo tulipata wateja wengi sana wakuja kununua zile kadi, kuziandika, alafu na baadaye kuzileta tena hapa studio kwa ajili ya kuwasalimia watu mbalimbali. Kilikuwa kweli ni kipindi cha salamu na kipindi cha kupongezana, watu wakiwa wameingia kwenye kazi mbalimbali, wamefanya kazi mbalimbali na taarifa zingine mbalimbali.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana katika kipindi ambacho ulihudumu hapa Radio Maria Songea ambacho mpaka leo kila unapokumbuka ulipokuwa hapa kimebaki ni kumbukumbu ya kipekee kwako?
Kwa kweli mimi ninakumbuka kitu ambacho nakiona kwamba ni cha pekee sana, ilikuwa kwamba kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu kuhusu kumjua Mungu.
Ndio.
Ehe, kwa mfano ilikuwa kupitia kusali sala mbalimbali, sala mbalimbali asubuhi tunaanza na kusali na breviari ya kanisa, mchana tunasali Malaika wa Bwana, na jioni tunasali rozari na sala za jioni. Kwa hivi hiyo hata watu wengine iliwakumbusha kwamba lazima wasali, wasali asubuhi, wasali mchana na wasali jioni kabla hata ya kulala. Na hivi waliweza pia hata kuwaelekeza na kuwafundisha watoto wakiwa kule nyumbani, na tulikuwa tunawahimiza kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi hata Radio Maria ilivyokuwa inaondoka pa Songea, watu walisema sasa tutasali na nani? Mbona tulikuwa tunasali na Radio Maria, sasa mnapeleka sehemu nyingine, itakuwaje? Kwa hivi ninachokikumbuka, Radio Maria iliwasaidia sana watu pia kujua sala, kusali majumbani na misa takatifu zaidi, kwa sababu kupitia Radio Maria watu walikuwa wanajiunga au wanahudhuria misa takatifu.
Katika kipindi hiki cha miaka 30, Mama Ndunguru, unafikiri ni kitu gani ambacho kimechangia mafanikio makubwa ya Radio Maria Tanzania?
Kwa hapa Songea, mimi Tanzania kwa ujumla, mimi naona kwanza kitu kilichofanya kifanikiwe sana katika miaka hii 30, yani mafanikio haya, kitu cha kwanza watu wanamjua Mungu, kwa sababu kupitia Radio Maria watu wanamjua Mungu kwa uzuri zaidi, japo sio pasenti zote 100, lakini watu wanamjua Mungu.
Kwa Songea na Tanzania kwa ujumla. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanalijua kanisa, alafu watu wanaweza kusali, watu wanaweza sasa kununua Biblia na kujisomea wao wenyewe kuliko kwa wakati ule. Kwa sababu gani? Mafundisho yanayotolewa Radio Maria yana mkazo zaidi katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo watu wanatafuta kwa jinsi gani nitaweza kumtumikia Mungu, kwa jinsi gani nitaweza kufika mbinguni. Mojawapo lazima niwe na Biblia, lazima nisome, lazima nisali, lazima niwe na matoleo. Kwa hivi kutokana na hilo, Radio Maria imesonga mbele katika nyanza zingine sasa, lakini hiyo ya mambo ya Mungu mimi naona hii imechukua nafasi ya kwanza, kwa sababu kutoka hapo sasa tumesambaa kwenye mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya waanzilishi wa Radio Maria Tanzania, sehemu ya watangazaji wa mwanzoni, sehemu ya watumishi wa mwanzoni wa utume huu wa Radio Maria Tanzania?
Mimi najisikia vizuri sana, na kutokana na hiyo mimi nakujua kabisa kwamba nina fungu langu mbinguni, kwa sababu nilijitolea.
Ndio. Ndio.
Ehe, na wakati ule hatukuwa tunapata kitu chochote. Hapa tulikuwa tu tunakuja kufanya kazi, njaa, basi tunapika chai hapa hapa, tukisha kunywa chai sisi tulikwisha ridhika tayari.
Ndio.
Kwa hivyo I feel proud.
Ndio.
Yes. Kwa sababu gani? Ninajua kabisa kwa kazi nilifanya, kazi ya Mungu, kazi ya Mama Bikira Maria. Bikira Maria mimi hawezi kuniacha, nimemfanyia kazi zake. Kwa hivyo I feel proud.
Ndio. Ndio.
Na niko miongoni, hata kama iko Dar es Salaam, lakini niko miongoni mwa watangazaji wa Radio Maria.
Hongera sana. Una neno lolote ambalo ungependa kumwambia msikilizaji na yule ambaye atatazama mazungumzo haya, hasa tunaposherehekea miaka hii ya 30 ya Radio Maria Tanzania?
Kwa kweli, pamoja na mwendo huo wote wa Radio Maria toka mwanzo mpaka mwisho, tunauliza lengo lilikuwa ni lipi?
Ndio.
Lengo lilikuwa ni kumpeleka Mungu kwa watu kupitia njia hii ya Mama Bikira Maria, kupitia Radio Maria.
Ndio.
Kumpeleka Mungu kwa watu kupitia Radio Maria. Kwa hivyo ninaposema Mungu, humo ndani kuna mambo mengi sana, kwamba watu watasoma maandiko, watu wataijua katekisimu, watu watamjua Mama Maria ambaye ni mzazi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi watu wataamka, hiyo ndio proud.
Ndio.
Hasa mtu yani ile mtu amtambue Mungu, amjue Mungu. Baada ya kumjua Mungu, amtafute Mungu, ndicho kilele cha maisha yake ya hapa duniani. Na ukisoma katekisimu inatueleza watu kwa nini tumjue Mungu? Kwa sababu Mungu kwanza alituleta yeye hapa duniani ili tufanye nini? Tumpende, tumtumikie, tumjue na mwisho tuweze kufika kwake. Hili lilikuwa ni lengo. Sasa sisi kama Radio Maria ilikuwa ni kuhamasisha watu waweze kumpenda zaidi Mungu kupitia hiyo Radio Maria.
Asante sana mama.